Yo, karibu sana kwenye SizPod. Leo tunaongelea swala zima la kuweka mipaka kwenye maisha yetu, kuset boundaries kwenye maswala mbalimbali, na leo tutaangalia umuhimu wake, athari, faida na kila kitu kinachohusu ishu nzima ya kuset mipaka. Kitabu ambacho kitatupa nguvu zaidi na tutakirejelea ni cha mtherapist anaenda kwa jina la Nedra Grover Tawwab. Ameandika kitabu kinaenda kwa jina la Set Boundaries, Find Peace, A Guide to Reclaiming Yourself. Ni moja ya kitabu kizuri sana ambacho kina madini yote ambayo yatakusababisha ujihisi huru kuweka mipaka. Sio kila kitu unakiitikia tu ndio. Hapana, kuna vitu vingine inabidi uviseme hapana. Kujifunza kusema hapana ni moja ya kitu kizuri sana ambacho kitakuweka huru na kitakufanya pia uwe mtu ambaye unaijua thamani yako. Empata picha, upo kazini, alafu wewe ni mtu wa kuitikia tu ndio kwenye kila kitu ambacho wenzako wanakuambia. Wafanyakazi wenzako labda wamefanya uzembe katika jambo hili na lile, au pengine mtu labda ameamua tu kudoji afiki kazini, ana kimeo chake anakusukumia wewe, bwana, hebu nipushie hicho, hebu kirekebishe hicho. Wewe unapambana nacho kwa sababu tu umeshindwa kumwambia hapana, na inakukosti wewe katika hili na lile. Kuto kusema hapana wakati mwingine ni kuto kuweka mipaka ya maisha yako. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wanakabiliwa na misongo ya mawazo ni wale ambao wanashindwa kuweka mipaka kwenye baadhi ya vitu, wanashindwa kusema hapana kwenye baadhi ya vitu. Hebu just say no and eka hiyo hapo kama iwe ni sentence iliyokamilika kabisa, yani iwe ni sentence ambayo inajitosheleza na hautakiwi kuelezea kwamba kwa nini unasema no. Ni kweli kiuhalisia tumekuzwa kwenye jamii ambayo ilikuwa inatutaka tangu tukiwa wadogo tuwa please wengine, yani furaha zetu tuziweke pembeni, hata kama kitu wewe kinakuumiza, lakini ukifanye tu ili mradi mwingine ajisikie vizuri. Yani tumekuwa katika mazingira hayo tangu tukiwa wadogo, tunafundishwa kuwapa heshima watu wengine, hata kama sisi hatuheshimiki, lakini wao tuwape heshima kwa sababu tu labda kwa sababu kadhaa kadhaa, yani ambazo wenyewe walikuwa wanaamini kwamba zinawastahili wapewe heshima, au tufanye vitu kwa sababu tu ya kuwafurahisha wengine, na tukifanya kinyume tunaonekana kama hatuna nidhamu. Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira hayo, na kwa nchi nyingi sana za Kiafrika imewakosti watu wengi kuweka boundaries kwa sababu wamekuwa wakihisi kama sio utu, ni unyama. Labda nikutolee mfano wa kitu kimoja. Watu wamekuwa wazito sana hata kutokukataa tamaduni ya kupeana mkono, hata kama unajua kabisa kupeana mkono labda na mtu fulani nitakuwa na madhara fulani. Tuchukulie labda issue ya corona ilivyokuja, watu waliweka mipaka ya kutokupeana mikono, si ndivyo? Lakini kiuhalisia ni kwamba bakteria si zipo tu, huwezi jua mtu ameshika nini huko, anakuja anakushika wewe mkono. Sasa kwa mfano ukiweka boundaries, ukiweka mpaka kwamba mimi sitapeana mkono na mtu, mtu mwingine anaweza akahisi kwamba da, nikiweka mpaka huu watu watanionaje? Sasa ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Tupo kwenye maisha ambayo hutakiwi tena kuangalia wengine unawafurahishaje, bali unapaswa kujiangalia wewe unajifurahishaje. Tupo kwenye dunia ambayo misongo ya mawazo inatusababisha afya zetu za akili ziwe hovyo kabisa. Kwenye SizPod episode iliyopita nilikuwa nikizungumzia hapa masuala ya afya ya akili na visababishi vyake. Moja ya visababishi ni huu msongo wa mawazo ambao unasababishwa na kutokuweza kusema hapana. Just say no. It's a complete sentence. You don't have to explain anything about your personal boundaries. Hebu kuwa unajiamini. Jiamini kwamba mimi naweza nikasimama mwenyewe, naweza nikasema hapana kwenye hiki. Umeona bana? Mipaka iko ya namna nyingi sana. Kwa mfano, unaweza ukaweka mpaka kwenye swala la muda. Umepanga appointment na mtu, mkutane saa 5, unamwambia tu uhalisia kwamba bana, ikifika saa 5:30 haujafika, mimi hautanikuta hapa. Kwa hiyo umeshajiwekea mipaka kwamba baada ya muda fulani nampa muda wa kumsubiria huyu mtu, ila baada ya hapo nitaondoka. Hii itakusaidia usio na migogoro na watu, kwa sababu watu ambao wanakuheshimu watakusikiliza pia kile ambacho unakitaka na kile ambacho unakisimamia. Kwa hiyo hawatavuka mipaka yako. Kwa hiyo itakuwa ni njia nzuri sana ya kukufanya wewe uishi kwa uhuru, lakini pia watu wengine wakuheshimu. Pengine kwa sababu hii ni tamaduni ambayo Waafrika wengi tunaiona kama vile sio tamaduni yetu, yani kuweka mipaka unaona kama ni uchoyo, unaona kama ni roho mbaya, lakini kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu tupo kwenye dunia ya utandawazi, Tunaingiliana, watu tofauti tofauti wanaingia. So hebu weka mipaka kwenye kile kitu ambacho unahisi wewe haukubaliani nacho. Labda nikupe tafsiri ya kuweka mipaka, kuset boundaries. Ni kuweka ama kuainisha vile vitu ambavyo unakubaliana navyo na vile vitu ambavyo haukubaliani navyo. Kwa hiyo sio dhambi kusema kwamba hiki mimi hapana, hiki na kiruhusu. Hata ukiwa na mwenza wako alafu akawa anajua mapema tu kwamba huyu mipaka yake ni hii na hii na hii, itakuwa ni rahisi kwake kuishi katika mipaka ambayo umemwekea, na wewe pia ukiwa unaheshimu mipaka yake. Na moja ya kitu kikubwa na muhimu sana kwenye kuset boundaries ni kuhakikisha na wewe unaheshimu mipaka ya wengine. Umeelewa eh? Kama wewe una mipaka yako na hutaki iingiliwe, basi heshimu na wengine tena mipaka yao. Na ni nzuri sana ukiwa unamuuliza mtu, je, kitu gani unafurahia, kitu gani haufurahii, kama mnaingia kwenye mahusiano ya aina yoyote ile. Umeona bana? Kwenye kuset boundaries itakusababisha pia uondoe watu ambao hawafai kwenye maisha yako. Unajua kuna baadhi ya watu tunaona ni marafiki, lakini kiuhalisia sio marafiki, ni watu ambao wamekuja kwa ajili ya kututumia. Yaani kwa nini wewe uwe ni mtoaji mkubwa kwenye hayo mahusiano ya urafiki kuliko unavyopokea?